Msitupe ujasiri wenu, maana mnahitaji subira, maana yeye ajaye kitambo kidogo atakuja. Wangapi wanaamini Yesu atarudi?
Amen.
Eh, unaamini Yesu atarudi?
Amen.
Usipoteze ujasiri wako wa kuinua Yesu, hata kama humuoni kwa macho, ndani unamuona. Usipoteze ushujaa wako hata kama humuoni Yesu.
Amen.
Miaka hizo za nyuma nilitukanwa kwa ajili ya wanangu. Ndipo mtoto wangu alipopata kazi, hata kama na miezi mwaka mmoja, kamwita nyumbani, mwambia oa, rudi chuoni, jenga nyumba.
Amen. Amen.
Si wewe ndio mtoto wangu wa mwisho, eh? Sema dada, nilipata kazi juzi. Naambia no problem, mimi niko pamoja nawe.
Amen.
Hata wakubwa zake sikuwaita mashauri, anataka kuoa, mjua ataniambia kaini.
Mm.
Na akarudi Nairobi akajisajili tena chuoni kwa wale mazoeza masomo.
Mm. Mm.
Kaambia pesa zako za kwanza kwanza, hapana kununua maredio na CD, lete hapa kiwanja hiki, jenga. Na mkuu wake amefuatana, yeye ni injinia wa kazi hiyo, mimi wa kumaliza nachanganya mawe nini nini nini, na huyu anajenga, yeye anajenga. Ambia inua ile bodi ikamilike, na baadaye urudi ukija upige roof wapi.
Mm.
Nenda. Na alifanya hivyo. Na wengine wanashangaa huyu mtu namna gani? Na nikasimama naye mpaka leo hii ameoa mke, yuko nyumbani kwake.
Amen.
Bishop anajua, maana alikuja akaomba kufanyika muujiza pale, na muujiza umefanyika.
Amen.
Nasema hii kwa nini? Kama umesimama ndani ya Yesu, usipoteze ujasiri wako, usipoteze imani yako, usidanganywe na ulimwengu kwamba hii kitu haitafanyika. Akisema itafanyika, wewe itafanyika mara 100.
Amen.
Maana Biblia inasema kwamba ukipoteza, yeye ajaye anakuja, yeye hatakosa kuja, anakuja.
Mm.
Na Mungu anasema mwenye haki wangu,
Ataishi.
mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Miaka michache nikanywa maji ya kuweka chumvi ya moto ili tumbo langu lisije likafa, kwa sababu kazi hakuna, nimewacha na hakuna mtu anakusapoti, hata washirika wenyewe nao shilingi moja moja. Nikageuka kwa Mungu, Mungu akaniambia chemsha maji, weka chumvi, maana Biblia inasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Leo nakula chumvi,
Ah.
mama unanipa chumvi, hata saa nyingine namwogopa.
Ah. Amen.
Lakini si ule hiyo na anaenda ibada, si ule hiyo siku zaidi na keyboard yako ipige peke yako, mimi naenda kazi. Kwa nini?
Amen.
Tunza ile haki yako, maana haki yako ni wokovu uliokolewa na Yesu kupitia msalaba. Na baada ya hapo hakutuacha hivyo. Wanafunzi wakiwa uchi wanatetemeka, wakaambiwa msitoke hii Yerusalemu, rudini mpaka Bethsaida mkakae hapo.
Mm.
Mkarudi. Utiifu utamuona Mungu.
Amen.
Saulo alikosa utiifu akatupwa nje.
Mm.
Na wakarudi pamoja. Kuna wamama pale walikuwa na watoto wachanga, kuna wengine watoto hawa, lakini ni kuwa wako na group. Upendo jamani, ni wa ajabu. Upendo unaweza kufanya uingie Mombasa na miguu. Upendo unaweza kuchangia mkutano huko Mombasa. Upendo unaweza kufanya unakuja na hata wewe hukunijua, lakini unakuja Mombasa ukiwa.
Ya Yesu Kristo. Nilipokuwa Meru na Bishop Kiama, ndugu zangu walisema tunataka kuletea ile mbuzi tuchinje tule na si kweli na Bishop. Nikamwambia "Ah," nikapewa magunia mahindi hivyo ndio naenda na ndege nikabeba hii magunia mahindi hapo. Sijui nilikuja na kidogo kwa chini. Msitupe ujasiri wenu. Damu ya Yesu inatoa ukabila, inatoa ujinga, inatoa kuzubaa, inatoa umasikini, inatoa kujiona wewe, inatoa uhovyo hovyo, inakuinua, inakufanya wewe kuwa kiumbe kipya, inakufanya kuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Haya, simameni mmalize ibada. Naishi na watu bado wewe Mkikuyu. Ukisikia unamwambia mtu aterere na kurade, wewe basi hapo unasikia umefika. Uongo wako. Bado hujafanya kitu chochote. Eh? Mluya mpaka usikie unazungumza Kiluya ndipo usikie basi hapa niko nyumbani. Biblia inasema kwamba mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Unaweza kuja Mombasa na uishi kama nyumbani kwa wazazi wako. Mimi hata wanangu hao wa kuzaliwa ndio ushika mbuzi kawachinjia, maana hawa nilipewa na Bwana. Leo tuko huru, tunza ujasiri wako. Ujasiri wako ni kumkiri Yesu, kwa maana Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Leo hakuna kitu. Kama una mume ameenda kazini hakujapatikana kitu, umeenda biashara ikawa dashi dashi, umerudi nyumbani hakuna kitu, lakini unamtukuza Mungu, unasema asante Bwana kwa kutubariki na vitu vingi hapa. Asante Bwana, mara unasikia koko koko koko, nimekuletea hii kitu ili unibariki kwa kazi yangu na watoto. Ukiangalia hivi hapa Apostol nani huyo Chokayo aliyefariki hapa akazikwa kule Lang'ata, watu walioitwa mwaka wa 57 hawa wokovu ukiwa umeteremka chini, wakati Chele Mboni amekuja Mombasa ameombea viwete na nini, wao wamekuwa kwanza kuokolewa pale, wakatumwa kwa kazi. Mwaka mmoja akiwa hapo nyumbani amekaa, nampenda maana alikuwa si mtu wa kupenda injili ya kutegemea tegemea, yeye anategemea ile injili. Yuko kwake nyumbani hamna kitu, ana mke na watoto na nini, kama vile mwanao, where is the food? Where is the tea? Ana vifurushi ana wako. No, no, no. Where is the food, daddy? Yeah. Kafika wakati Roho akawaka ndani mwake, akasema tayarisheni meza zitandikwe vizuri, kuba zile na vijiko vile ambavyo viko ndani vitolewe, vipangwe vizuri kabisa. Bwana analeta chakula cha ajabu. Ah! Kafanya hiyo kumaliza, sema tuombe. Hebu niambie, unaomba, meza zimepangwa, hakuna chakula na hakuna mtu anayekuja. Hata wewe si ungefungua macho, mama ungefungua macho na ukasema hii jamaa leo ina wazimu na iko sana hii. Eh? Mbona kama huamini, si una sita sita? Tunakwambia twende, gari inakuja, wewe una sita sita, ukiangalia nyuma. Basi Mungu hana furaha na mtu wa aina hiyo. Oh, praise God, praise God, praise God, praise God. Anazunguka pale singli pale ilikuwa na viti pale, praise, praise, praise. Mara anasikia Namna hii. Mtu amekuja na kapu kubwa lile la kubebea samaki labda limewekwa pilau, kuku choma, nyama choma na everything imewekwa huko. Anasema nimetuma mimi niletee kitu. Kama ni mimi hata nafikiri ningekubomoa huo mlango, maana nataka uondoke haraka. Alipofanya hivi kidogo, choka ya kufunga mlango, akarudi pale akaweka hiyo kapu. Praise God, praise God, praise. Akawa kufungua macho watoto wanakuta vyakula viko hapo vimeletwa. Akasimama na watoto chakula wakala wakashiba na wakaenda. Sasa vitu namna hii vinatendeka kwa imani. Imani ndiyo platform ambayo tumaini linakaa katika moyo wako, litakuwa platform ya Mungu kuja kusimama katika hiyo na kutekeleza ajenda zile ambazo wewe unazililia, maana umekombolewa kutokana na mauti ya msalaba. Leo unasimama katika imani na matumaini, naye Mungu hatamwacha mwenye haki wake, hatamwacha mwenye haki wake, hatamwacha mwenye haki wake afe njaa, hatamwacha mwenye haki wake aanguke.
Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Mwenye haki ataishi kwa imani. Maandiko inasema akisitasita, basi Mungu ana sorry, akisitasita basi Mungu ana furaha naye. Alafu mstari wa 39 inasema, lakini sisi, come on somebody. Praise the Lord. Sema haleluya. Inanitia moyo. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni. Haleluya. Sisi wa generation, sisi tumehubiriwa siku ya leo na Baba Askofu, hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kuokoa roho zetu. Haleluya. Nataka tuombe, na kabla tujaomba, maana Baba Askofu atakuja tu kuomba na sisi. Nataka tu uangalie, maana tumehubiriwa asubuhi na siku nyingine tukaambiwa hali ndizo hufanya watu wakaanza kuwaza kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na neno la Mungu. Hali inakusonga, inakusukuma kiasi cha kwamba unaanza kusitasita. Praise the Lord. Sasa wachana hizo hali zote, macho yako yasiangalie kile ambacho unapitia, wacha macho yako uyainue yamwangalie Yesu. Haleluya. Umbele nina endelea misi sita sita sita, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe mbele, ninazidi endelea, nazidi
Kutembea.
maombi ushara Bwana, e Bwana.